Embu, serikali imeanza kupanua kilimo cha kahawa katika kaunti ambazo hazijazoea kuzalisha zao hilo ili kuongeza uzalishaji wa kitaifa na kuimarisha sekta ya kahawa. Akizungumza katika hafla ya kutunza wakulima na vyama bora vya ushirika vya kahawa mjini Embu, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kilimo na chakula Kalistas Kundu alisema hatua hiyo itasaidia kukabiliana na kupungua kwa mashamba ya kahawa katika baadhi ya maeneo jadi. Alisema kuwa wakulima wanaendelea kusaidiwa kupitia mafunzo, mashamba ya mfano, pembejeo bora na huduma za ugani pamoja na kutafuta masoko mapya ya Asia.
Kwa sababu kama serikali tumetarget 150,000 metric tons, yani tani 150,000 kwa miaka miwili mitatu ambayo inakuja mbele. So sisi tuko ngangari na tumeona tumenunua miche mingi sana tukipatia wakulima wa kupanda. Hasa unapoangalia kaunti kama Nandi, Uasin Gishu na Kericho, alafu uende Bungoma na Trans Nzoia wamepanda, hata Baringo pia inapanda kahawa, na tunaona ya kwamba hii kahawa itakuwa nyingi sana kwetu.
The government is going to distribute through the Ministry of Cooperatives seedlings worth 500 million Kenya shillings. That is going to be distributed across all the coffee growing countries, together with the areas where we are expanding coffee. Uko Rift Valley, west of Rift Valley, Uku Central, and also at the coast. So the idea is that even as coffee is being uprooted uku within Mount Kenya region, other areas where coffee has not been growing, they will uptake the growing of coffee.
The funding, we did the geomapping. Sasa ile kitu inaitwa traceability, mnunuzi akiwa Ulaya anaweza kujua hii kahawa inatoka society ya Muruwe na imetoka kwa shamba ya nani. Sasa that's what they wanted to achieve. So hatutapata shida na kuuza kahawa tena Europa kwa sababu tumemaliza hiyo.